Frateri Dennis Paul Ngonya kutoka Seminari Kuu ya Bikira Maria Malkia wa Malaika Kibosho. Kwa namna ya pekee napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuweza kufikia tena muda huu na masaa haya kwa mwaka huu wa 2023. Yako mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia au ametujalia sote katika maisha yetu. Cha kwanza, Mwenyezi Mungu ametujalia upendo. Upendo huo tumeuona, ametujalia afya njema, ametulinda, ametukinga na hatari zote na za kimwili, ametujalia nguvu, ametupa neema ya kipekee ambayo ya kumtazama Kristo na kumtumikia yeye kwa namna moja au nyingine. Naweza nikasema kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia huruma. Huruma yake ni kuu na huruma yake yadumu milele na hata milele. Cha pili, Mwenyezi Mungu ametujalia moyo wa shukrani. Katika Zaburi ya 116 tunaona Daudi mwenyewe anamtukuza Mungu akisema, nitamshukuru Mungu kwa namna gani kwa wema wake alionitendea. Basi Israeli naseme sasa fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo wapendwa familia ya Mungu, tunaalikwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote aliyotujalia. Hata kama tulikuwa tumetazamia kupata mengi, lakini tumefunikwa kwa machache, basi yale tuliyopata tumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yote hayo ni kwa uwezo wake, ni kwa neema yake. Yote hayo ni kwa upendo mkuu, na yote hayo ni kwa neema ya kipekee kabisa. Tunaambiwa kwamba moyo unaokosa shukrani unakausha neema zote. Tunaona watu wengi leo hii ulimwenguni wamebadilika, hawana tena shukrani kwa Mwenyezi Mungu, hata wakifanikiwa kile kitu chochote walicho nacho, bali wamejaa mioyoni mwao manunguniko, wanungunika siku hadi siku. Na ndivyo tunaona kabisa Mwenyezi Mungu anashindwa hata kutusaidia kwa sababu tumekosa moyo wa shukrani. Na jambo la tatu tunaloalikwa kujifunza kwa Mwenyezi Mungu ni kuwa na utii. Tunaona Mwenyezi Mungu anatujaribu kwa njia mbalimbali katika maisha yetu, aidha katika familia, hata katika miito mitakatifu. Mwenyezi Mungu anapotuita, basi tunapokosa utii mbele yake tunashindwa kufanya vizuri kwa kutokuwa na nidhamu. Basi wana familia ya Mungu na washauri na walike wote tuweze kuwa na utii mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunayoambiwa na viongozi wetu makanisa, maaskofu, mapadri, mashemasi. Tusikose utii kwa Mwenyezi Mungu, hata kwa wazazi wetu. Utii ni pamoja na mambo yote katika jumuiya na wale wote waliotuzunguka katika maisha yetu, ili tuendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu. Yatupasa tuweze kuwa na utii ambao utatusaidia kufanikiwa katika maisha yetu. Hatuna budi kudharauliana, hatuna budi kuchekana, bali tuwe ni watu wa kusaidiana kwa upendo, kwa amani. Mkubwa mheshimu mdogo na mdogo mheshimu mkubwa, na hiyo ndio amri kuu yenye upendo kwa Mwenyezi Mungu. Tiini mamlaka mnayopewa na Mwenyezi Mungu, tiini sheria za Mwenyezi Mungu, tiini amri za Mungu, ndio mwisho wa siku mtaweza mkala mema ya nchi. Na jambo la nne, napenda niwashirikishe tuweze kuwa na moyo wa kusaidiana katika maisha yote ya Wakristo hapo ulimwenguni. Tunaambiwa kwamba mwanadamu kama mwanadamu hawezi akajisaidia yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu tunaona alivyomuumba mwanadamu. Tazama, alileta ubavuni kwa mtoto wake Adamu, na tazama akatokea Eva ili awe msaidizi wake katika maisha yetu. Na ndivyo hali kadhalika na sisi tunashauriwa au tunaaswa sana tuweze kuwa watu wa kusaidiana, kwa sababu tunaona watu wengi tunashindwa kufikia malengo yetu, aidha kwa kuwa na moyo wa kiburi, kwa kuwa na moyo wa wivu, husuda na kila aina yote ya ila katika maisha. Tunapaswa kuwa na moyo wa kusaidiana, tutambue kwamba katika maisha yetu kuna matajiri na kuna maskini. Basi tajiri hana budi kuringia mali yake, bali mali yake anapaswa kuyatumia kwa ajili ya kuwasaidia maskini ili aweze kuona ufalme wa mbinguni. Kwa maana katika Injili ya Mathayo sura ya 5 ya 8 tunaambiwa kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri walio maskini wa rohoni, maana hao watauona ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, na niwaalike sasa tuweze kutafakari mambo haya machache ambayo nimeweza kuyazungumzia, ili Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia. Yatupasa basi tuanze maisha mapya katika mwaka wa 2023. Tusing'ang'anie ule ukale, ule uzamani wa kutokujitambua, wa kutokwenda kwenye jumuiya, kutokwenda kwenye mashirikisho, wa kutokwenda kanisani. Lakini siku hizi tumeona dunia sasa hivi imegeuka kichwa chini miguu juu, maadili ya maisha siku hadi siku. Tunaona ndoa nyingi zinavunjika, tunaona vijana wengi wanajiua, tunaona watu wengi sasa hivi hawamwamini tena Mungu, wameingia kwenye imani za kishirikina. Basi ndugu zangu, niwaalike mwaka wenye neema za kipekee, ukawe ni mwaka wa toba na amani, lakini pia ukawe ni mwaka ambao ni mafanikio kwetu daima. Tujikabidhi mkononi kwa Bikira Maria, msaada wa daima, na kwa Mtakatifu Yosefu, mlinzi wa Kanisa Katoliki, na kwa Mwana Yesu Kristo atusaidie katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.